Bana niaje, asante sana kwa kujiunga nasi. Hii inaitwa Ishi Kistaa, show pekee ambayo inakufanya ndoto zako za kukutana na star wako zinatimia hapa hapa kwenye Ishi Kistaa. Mimi naitwa Kennedy the Remedy. Maana nzima ya Ishi Kistaa ama tunachokizungumzia hasa kwenye Ishi Kistaa ni ile nafasi ya mtu anayopata kukutana na star wake. Yaani yule star unayemkubali, tunakupatia nafasi ya kukutana naye. Utaenda naye either dinner ama lunch, sio mbaya. Utaenda kupiga bonge moja la shopping, wanaitaga shopping za kizazi. Yaani zile shopping ambapo wanapiga mastar, basi na unaenda kupiga na star wako kule. Ni hapa hapa kwenye Ishi Kistaa. Najua una hamu sasa ya kutaka kujua ni jinsi gani na utakuwa mshindi wa Ishi Kistaa. Rahisi sana. Kitu cha kwanza unatakiwa uwe mteja wa Vodacom. Then utachukua simu yako, utaingia sehemu ya ujumbe mfupi, yani SMS, utaandika neno star kwenda namba 15670. You see? Rahisi kama hivyo. Pengine wiki ijayo ama kipindi kinachokuja wewe ndio unaweza ukawa mshindi wetu. Na pia mimi nitafurahi sana kama wewe unaitazama sasa hivi utakuwa mshindi wetu. You see? Faster. Sasa tuko na mshindi wa leo. Huyu jamaa tunataka kwenda kuonyesha jinsi ambavyo jamaa ametisha kwa kutimiza ndoto zake kupitia Ishi Kistaa. Amekutana na star wake kivipi? Mshikaji amekutana na Nahreel ambaye ndio star wake anayemkubali. Nahreel anatokea kwenye kundi la Navy Kenzo kama ambavyo unajua Navy Kenzo wako wawili, kuna Aika pamoja na Nahreel. Sasa star yake yeye ni Nahreel. Hai, sasa twende ukacheki jinsi ambavyo jamaa ameenjoy. Tunavyomaanisha kuishi kistaa na kukutana na star wako, hichi ndio ambacho tunakimaanisha. Lakini pia usisahau, pia wewe unaweza kuwa mshindi wa Ishi Kistaa next time.
Mzuka.
Haina
Hapa ndo sharp. Nakwaje dada?
Karibuni.
Fresh.
Habari zenu?
Mzima.
Karibuni sana.
Nashukuru sana. Leo niko na Bwana Sule hapa. Bwana Sule, unapendelea kuvaa nini?
amazing.
Amazing, amazing ndo nini?
Vile vitu fulani hivi kiasi kwamba ukitupia mtu anawaza.
Bukta nini? Bukta unavaa bukta?
Navaa lakini hivi na muda wake.
Sasa hivi unataka jeans.
Nataka jinsi.
Hapa mbona hamna vitu? Ngoja.
Tufunguke.
Kuna jeans hapa?
Jinsi sipo.
Huku hivi. Sasa Sule ndo niambie sasa unataka kwanza kuvaa nini?
Ngoja tuanze kuchungulia moja baada ya nyingine.
Sawa. Sawa, haina noma.
Wewe vipi?
Mimi nipo, mimi leo nipo kama na kutengeneza leo.
Lakini
Naendelea kuangalia na mimi naendelea kuangalia. Huku siku zote za kiume. Ha!
za kiume zinaishia hapa.
Za kiume zinaanza pale mwanzo vile mpaka huko mwisho. Ila kule mwisho
Sio mbaya. Unajua mambo. Ni lazima unipe mwongozo kwanza. Pendelea kuvaa nini afu mimi nakutafutia. Si ndio eh? Hii wewe unavaa 32?
Oh, 34 nadhani.
34.
Kiuno kikubwa ila kamwili kembamba.
34 unavaa kama mimi yani. Mimi mwenyewe navaa 34.
Tunavaliana.
Hii 32.
Hizi ndo.
Kule 32 akijaribu kwa sababu cutting zetu kubwa hizi.
Kweli? Au achukue 32 na 34 au hamna 34?
Okay.
Nne hiyo. Mpe 32 itakuwa.
Ah. Una collect mwanangu.
Size.
Una collect moja hiyo ishike. Au pili itatusaidia.
Saidia mimi.
Sawa. We gonna make you body. Njoo kwa hivi. Shirt. Takuvaa kitana shati. Ngoja tusitafute. Hizi ziko wapi hizi?
Suruali au shati ya juu?
Zote yani.
Full. Shati inabidi nimvue hilo, suruali njoo.
Shati kama hiyo tunaweza tukachagua shati nyingine.
Jaribu zile. Sio unataka umalize duka zima?
Na real.
Sule. Nasema imekaa kiofisi baba.
Ah. Kwa nirudi tena.
Kidogo kidogo kuna shati fulani hivi za rangi tulichukua, unazikumbuka zile? Hebu piga zile na ile jinzi. Ah. Yeah. Yeah, this is it man. Hii hatari alafu da, afu sikujua kama umeweza kumetisha hivi. Noma, hebu geuka hivi. Hatari. Ah, hii noma baba.
Hapo fresh.
Bless. Bless. Hatari. This is it. Wewe unaonaje?
Poa.
Yeah. Hebu basi kuna ile moja nyeupe ile imebaki hivi. Ile short collar ile.
Kikola kidogo
Try that. One more, one more. Njoo mwanangu.
hapo vipi?
Kaa mimi hivi. Sule uniache Sule.
Tumeendana.
Tumeendana. Mani hatari imeua hata ile isha ile.
Ah.
Imetoka imeua hii. Hatari. Sasa mwanangu hii ndio tuende naye. Au sio?
Hii ndio nayo.
Si hamna noma tukifanana siku moja.
Sio mbaya.
It's your day man. Au sio? Tuka clear bill pale. We go get some food chukue. To clear some stuff. Kisha ni wote yani looking like brothers, eh? Uongo.
Kubwa na
Mimi nitakuwa mkubwa. Mwanangu wewe mshabiki wa mpira?
da, napenda kishenzi.
Your favorite team, team gani?
Kwa bongo mwekundu wa Msimbazi.
Unamjua nani wewe Simba? Unamjua mtu mchezaji? Mimi nitajie striker wa Simba.
Sije kaa Kitale.
Eh?
Niambia striker wa Simba lazima nikamtafutie mbugani.
Ushabiki Mbeya City wewe. Si mtu wa Mbeya?
Ah, bwana we.
Hmm?
Mbeya bwana kule yupo kwa ajili ya shule.
Aha. Umeniambia unasoma kozi gani vile?
MVM, yani Motor Vehicle Mechanics.
Nani? Ah, hiyo kozi kwa kweli ni mara nyingi sana unakuta ni rare sana kukuta watu wanachukua kozi kama hiyo.
Of course, alafu kwa watu kama
Nimekusikia, yani mimi hata sikujua kama kuna kozi ya namna hiyo.
ipo sema sasa, alafu kwa watu kama sisi hivi ujana mwingi, umeona?
Eh.
Wengi wetu tunapenda labda mja ofisi nini, lakini mimi nimeamua kufanya hivyo kwa sababu
Sana sana. Sababu gani?
yani unajua kipindi bado katoto kadogo nilikuwa napenda ule mchongo wa magari, kuweka vi dynamo vile nini, kumbe kigari kinatembea.
Eh. Kwa kolokochoa kolokochoa nini? Eh.
Kwa hiyo yani nimekuwa nakielewa hicho kitu, alafu kimekuwa ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo nikaona nisiende mbali sana,
Ah. Da, mimi nakuombea mwanangu ije kukupa mapesa. Manake ni vijana wachache sana.
nitakiwa tuanze kugawana nikiwa bado na nanilio huko wewe, afu na dogo wewe kaa fresh bwana hiyo.
Sasa ni mwaka wangapi sasa hivi?
Mwaka wa pili
Ndio unapiga. Ni kozi ngumu sana, haina mahesabu hesabu nini.
nilijuaga hesabu kwamba naweza nikaikimbia,
Kama mimi yani.
lakini kadri siku inavyozidi kwenda, maisha yanavyozidi kuwa, ndipo naona ni hesabu popote pale ipo na lazima uisome.
Unaipenda? Yeah.
Nina kaswali kakezoshi.
Eh.
Unajua asilimia kubwa ya wasanii wa bongo wanapenda mahusiano wao kwa wao. Kwamba mimi ni msanii wa BongoFlava, kwa hiyo lazima niwe na mahusiano na bidada wa BongoFlava au Bongo Movie.
Yeah. Yes. Yes.
Sasa unakuta hawachukui muda mrefu, tumeangalia mapenzi ya Diamond na Wema,
True, yeah. Yeah.
baadaye tukaja tukaona mapenzi ya Kiba na Joketi, lakini hatuoni anakoelekea.
True.
Lakini muda mrefu mimi tangu naanza kuisikia Navy Kenzo
Yeah.
na kuona wewe na Aika, na kila show na kuona wewe na Aika.
Yeah.
Umeona wewe umeweza vipi kulimudu hili swala?
Yani mimi na Aika niweza nikasema kwanza sisi tulivyokutana hamna mtu alijua huyu ni producer, huyu si ni mwanamuziki. Sisi tulikutanaga India shuleni tu. Tukapendana hivyo, then baadaye ndo tukajua mwenzangu ni producer, huyu naye anapenda kuimba, unaelewa?
Kwa hiyo mapenzi yetu sisi hayakujengwa na muziki, hayakujengwa kabisa na mambo ya muziki, yalijengwa kama mapenzi, kama watu wamekutana wakapendana. Ndio maana tuko mpaka leo. Baadaye muziki ni sehemu kama kazi, kwa kuwa wote tulijikuta tunapenda muziki, kwa hiyo tukaamua kuiweka ndo kazi yetu. Yeah, na tunamshukuru Mungu tumeweza kukaa mpaka sasa hivi ni miaka 7 sasa hivi na nusu na yeah.
Unakumbuka KTMA ya mwaka huu?
Yeah.
Nafikiri ulichukua tuzo eh?
Yeah, true.
Alafu kuna kitu ambacho mimi kilinishangaza. Kitu cha kwanza ilikuwa ni mtu aliyechukua tuzo 6 Alikiba, sawa? Hatukatai Kiba ni mzuri, anaimba, yuko vizuri. Lakini kwa nini producer aliyetengeneza ile ngoma hakuchukua tuzo?
Sasa kwa kweli unajua ile ni vote. KTMA ni it's all about vote. Watu wana vote anashinda. Kwa hiyo huenda kile kipengele hawakumvotea watu, ile it's all about vote. Watu wanashinda kwa kula.
Unahisi ni kwa nini walikupa wewe?
Vote naweza kusema ni vote, na ilikuwa ni mwaka wangu mzuri, nilitengeneza kazi nyingi, niliingiza kazi nyingi kwenye KTMA. Niliingiza karibu track 6 kwenye KTMA. Kwa hiyo nadhani nilistahili, nilideserve, watu walinipigia kula, walisupport kile tunachokifanya. Yeah.
Kwenye hii nyimbo yako ya Game, nimependa the way ulivyoimba. Alafu kiasi kwamba inafikaga hatua nikijaribu kuyafuata yale maneno na shindwa.
Uelewe. Maana marahisi.
No, ni marahisi lakini nikifuata jinsi unavyoimba wewe na mimi nikitaka niimbe vile inakuwa ngumu. Alafu kwa kuwa leo nimepata hivi bahati ambayo sidhani, sikutegemea kama nitakuja kukutana naye.
Bless sana. Ni maneno marahisi sana.
Hebu naomba kidogo ka chorus ka ile ngoma ile.
Inabidi unilipe mwanangu nikikuimbia chorus.
Alafu ushakuwa mshikaji bwana.
Whoa, whoa, my African lady, she got me like crazy. Hata niwe naye, she don't like my malizia sasa.
Hata niwe naye. Game.
She don't like my get, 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 get.
Game, game, game.
Hata niwe naye.
Hata niwe naye.
That's right. Hata niwe naye, yeah, yeah. Bless sana mwana. Kumbe shabiki mkubwa sana muziki wetu.
Na real. Nikuulize kitu kingine. Wasanii wengi siku hizi shooting zenu mnapenda kwenda kufanya nje. Yaani inamaanisha kwamba kwa kwetu sisi hapa Bongo hatuna zile location ambazo zinafaa kufanya nyinyi, au madirekta wetu Bongo hapa hawako vizuri, au mnafanya vile ili iweje?
Sio not about location wala sio madirector. Ni sisi tumefanya kazi na madirector wengi wa Tanzania. Kwa hiyo ilifika wakati tu tulibidi tutafute kitu fulani tofauti kikubwa zaidi ya kile ambacho watu wamezoea kutuona. Kwa hiyo video ya game tumeinvest hela nyingi sana. Kwa hiyo tuliona kazi za Compost kuanzia mwanzo, tuliona kazi zinafanya vizuri. Kwa hiyo wakati Compost tunaenda kushuti tukajua exactly what we want. Yani hiki ndio kitu tunachotaka, tunakitafuta. Kwa hiyo tukaongea na Compost, akatupa budget, tukainvest, tukaiweka pale, ikatoka game. Na wewe mwenyewe unauona utofauti. Sio kama sio location tu, location pia ni one of the sababu ya kwenda kule, lakini it's not about location, ni tu level tu ya Compost na level ya madirector wetu kidogo zinatofautiana. Wenzetu kidogo wametuacha kidogo. Sisemi kama madirector wetu ni wabaya, madirector wetu watafika na yenyewe kwenye hiyo, kwa sababu sisi tumeshoot sana na madirector, tumeshoot na Askana, Adam Juma, Halfan, wengi wa hapa hapa, na video zimeweza kufanya vizuri, lakini ilibidi tu wakati ifike to do more than kile ambacho watu wamezoea kufanya.
Hivi kuna msanii wa nje yoyote ambaye ameshawahi kuja kufanya kazi na madirekta wetu hapa nyumbani?
Kwa kweli sina uhakika. Sidhani.
Kwa nini?
Ndio hivyo nakwambia. It's all about time. Madirector sisi Tanzania imeanza muziki, hata tulikuwa tupige MTV, lakini sasa hivi tunapiga MTV. Tulikuwa tupigwi, tulikuwa tulipi, labda wasanii walikuwa walipwi maybe zaidi ya milioni 10, na sasa hivi wanalipwa. Things are changing. Tunaenda katika wakati mzuri. Hata madirector itafika, watu wataona madirector Tanzania ni wazuri, itafika. Lakini kwa sasa hivi bado tunashindana na madirector wa Nigeria, South Africa ambao wanafanya kazi kubwa. Kwa hiyo sisemi kama tuna madirector wabaya, lakini itafika. It's all about time.
Kwenye milioni 10 umenigusa.
Wasanii wanalipwa.
Sasa kwa Mfano yani ile kwa mfano sasa. Mimi nakuhitaji wewe Nahreel, nina kashughuli kangu labda hivyo. Wewe show yako yani ile ya kawaida tu. Kwa mfano umeitwa labda ukapiga show Maisha Club, ukapiga show wapi kwenye tamasha la mtu fulani. Ni kiwango gani ambacho mtu anaweza kukutekenya kwamba hapa Nahreel lazima kubali?
Okay, sasa mara nyingi sisi hatusemagi hela. Kwenye unaona
Dokeza kidogo. Ninongoneze huyo asisikie.
hiyo ni biashara ya manager na mtu anayeandaa hiyo event. Kwa hiyo mimi manager yangu inategemea na kitu chenyewe na sehemu yenyewe na show ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo hatunaga fixed price hiyo. Inategemea na kitu tunaenda kufanya ni kitu kikubwa kiasi gani. Kwa hiyo ni maongezi, yani biashara ya muziki ni negotiable, ni maongezi
Kadri siku zinavyozidi kuwa nyingi na kadri siku zinavyozidi kusogea, muziki wetu unazidi kupanuka. Leo tunaona Diamond anabeba tuzo nje nyingi nyingi, wakina Ommy Dimpoz, na soko naona kama linazidi kuwa gumu, maana kila anayekuja kufanya mziki hapa lazima afanye kweli, ili mradi kwamba ahakikishe kwenye mziki ninaofanya sishuki wala silegezi.
kabisa. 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 Na
Sasa wewe kama wewe, hili swala umejipanga vipi yani kukabiliana nalo? Maana na watu wanakuja juu, kuna kina Baraka Da Prince, kuna kina Ruby wife akicheza kidogo, Ruby anapanda juu ya wife. Ukilegeza kidogo unakuta Baraka anapanda juu.
Okay. Muziki mzuri lazima uwe na competition. Competition is a must. Na hiyo ni competition inakuwepo, inatuweka hata sisi vizuri. Unajua mimi ninapofungua redio hivi afu nikasikia mtu ametoa pini, yani mwenyewe nitarudi studio. We have to. Lakini stage tuliofikia sasa hivi, hatusubiri mtu afanye kitu kizuri na sisi ndio tufanye kitu kizuri. No. Mimi nimekuwa kwenye muziki miaka mingi sana. Nimeanza na Joh Makini tokea 2006. Umeona? Mpaka sasa hivi nimekuwa na produce na nyimbo zimekuwa zikifanya vizuri. Kwa hiyo imefika wakati mimi I know what I'm doing. Tunajiandaa vizuri sisi kama Navy Kenzo sasa hivi tuna albamu nzima ambayo tunatoa. Kwa hiyo we are ready, we are ready na ile competition tunaiona competition. Kwa hiyo mimi nadhani tuko tu vizuri na hii yote imetokana tu na experience. Experience ya muziki imetuweka sawa yani kwa kila tumeshuka sometime, tumepanda, tumetingishwa. Hii yote imetuweka sawa. Na tunamshukuru Mungu anatufungua kila siku, anatuongezea. Tunafikiria vitu vizuri zaidi.
Nahreel, kuna kitu kimoja ambacho mimi nakiwaza. Wewe si ni producer na unaimba. Kuna wasanii ambao ni ma underground. Sawa? Bado hawajajulikana na wanatamani leo au kesho wawe kama wewe. Sawa? Wewe kama wewe una wafikiriaje au utafanya kitu gani ili mradi na wao waje wawe kama wewe baadaye?
Unajua mimi nilianza kuwaproducia watu bila kulipa chochote. Long time. Na mpaka leo mimi mtu akija pale studio kwangu akiwa na talent, hata kama hana hela nitamsaidia. Na nimekuwa nikitangaza vitu vingi, naenda kufungua shule pia ya kufundisha muziki ambayo inatakiwa ianze hii Novemba. Hiyo yote ni kuwasaidia tu watu ambao wanapenda kufanya muziki na nini. Of course wanachangia changia vitu hela kidogo ya umeme, lakini hiyo ndo mipango ambayo nilikuwa nayo toka zamani ya kuwasaidia watu wanaokuja, wanaopenda kuwa kama mimi, kufanikiwa kubadilisha muziki wa Tanzania. Kwa hiyo mi part yangu nitaendelea kuiplay, nitaendelea kusaidia mtu ambaye kweli anataka kusaidiwa, nitaendelea naye, pia sitaacha. Na vile vile kuna kitu nataka nikuulize. Wewe kitu gani unakipendea haswa kwa Navy Kenzo?
Navy Kenzo, kitu cha kwanza kinachonivutia nikiutoa ule kwamba niko na Nahreel, nikijumlisha Navy Kenzo, yani kwa nyinyi wote wawili naipenda kapo yenu kwa sababu ni kapo ya mfano kwa wasanii wetu wa Bongo. Alafu kitu cha pili, uimbaji wako. Napenda zile staili zako, pozi zako, michezo yako, vinywele vyako.
Eti vinywele, si minywele.
Unajua ile inakujaga love, inakujaga automatically tu kwamba imetoka moyoni. Umeona kazi ya msanii fulani Nahreel. Nasikiliza mara nyingi nyingi, unaelewa.
Bless sana.
Lazima uanze kumfuatilia.
Kwa hiyo Bwana Sule, bless sana kuwa na wewe. Much love, endelea kusupport Navy Kenzo.
Endelea kusupport good music. Kuna vitu kibao vinakuja mwezi huu au mwezi unaokuja. Stuff are coming, kwa hiyo najua utafurahi tu. Kwa hiyo naendelea tu kusupport muziki mzuri, najua sio mwisho leo tutakutana, najua mpaka sasa hivi tumeshajuana, tutakuja kukutana tu same same. So, au sio? Mbeya tutakuja tena soon tu.
Lini?
Mara mwisho tulikuja Mbeya tulienjoy sana, kwa hiyo tutakuja. It's your boy Nahreel hapa from Navy Kenzo the industry. Na leo nimekutana na mchizi mmoja anaitwa Sule aka Suleiman aka Sule. Ni mchizi poa sana. Tumefanya mambo mengi, tumefanya shopping, tumeongea vitu vingi, tumepata lunch pamoja na nini. Ni mshikaji ambaye anaamini kwenye vitu vingi, anasoma. Nimegundua yuko tofauti sana. Ameniambia yeye ni anasomea mambo ya motor vehicle mechanic. Ni kitu ambacho kwa kweli vijana wengi sikuti wanazungumzia hilo swala au wanachukua hiyo kozi. Kwa hiyo namuombea amalize shule fresh, akomae, afaulu, baadaye aje kuwa na maisha mazuri. Ni kijana kwa kweli ambaye anapenda muziki wa Navy Kenzo. Nimegundua anafuatilia vitu vingi ambavyo kwa kweli hata mimi nimejisikia vizuri sana kujua shabiki kama huyu ambaye anatokea Mbeya, kuwa anafuatilia kwa umakini kabisa kuhusiana na Navy Kenzo. Kwa hiyo natamani pia one day nije kukutana naye tena, tuzungumze, tukae. Nadhani tutakuwa na mambo mengi ya kuzungumza. Leo tumepata muda mdogo, lakini tumeweza kuzungumza vitu vingi sana. Nashukuru kwa kipindi hiki cha Ishi Kistaa kinaweza kunikutanisha mimi na shabiki wangu. Nadhani hiki ni kitu cha kipekee sana na nawashukuru wenye show hii, wanachofanya ni kizuri sana. Bless.
Kwanza nipende kuwashukuru waandaaji wa shindano letu la Ishi Kistaa. Ni shindano zuri, linaleta burudani, pia linaleta hamasa. Kizuri na kikubwa ambacho nimefurahia katika maisha yangu ya leo, japokuwa ni muda mchache, sikutegemea kama nitakuja kukutana na mtu kama Nahreel na kuweza kukaa kupiga naye story. In short, nimeenjoy sana sana. First of all, tulianzia shopping, nimechukua mazaga mazaga yetu pamoja na jamaa yangu ananiambia beba hiki beba kile. In short, nimefurahi. Baada ya pale tulitoka tukaenda kupata lunch kidogo. Let me say alhamdulillah. Pia nipende kuwaasa kijana, babu, bibi, dada, shindano la Ishi Kistaa bado linaendelea. Pia na wewe unaweza kuwa mshindi kama nilivyoshinda mimi. Pia hata wewe unayenitazama muda huu unaweza kuwa mshindi wa Ishi Kistaa. Kitu kingine nipende kutoa shukrani zangu kwa Bwana Oscar aliyenipigia simu kunipa taarifa. Nahreel kama Nahreel, sikutegemea kama ni Nahreel yule nilokuwa namuona kwenye video. Unajua kuna ile mtu kamuona ukawa umemdefine tofauti na jinsi unavyomjua, ila kwa leo nilivyomuona ni mtu ambaye yuko peace. Tumepiga story, tumeongea mengi, nimejua mengi kutoka kwake, nimejua vitu vingi sana vinavyohusiana na mambo ya muziki. Pia wewe ndugu yangu, Mtanzania mwenzangu, unaweza kuwa mshindi na ukaishi kistaa kama nilivyoishi mimi. Kikubwa uwe mtumiaji wa Vodacom. Cha kufanya basi, shika simu yako, nenda sehemu ya message, andika neno star, tuma kwenda namba 15670 na wewe unaweza ishi kistaa. Peace for everybody.
Mshikaji Ameenjoy, eh? Najua hata mwenyewe unatamani ungekuwa mshindi wetu wa Ishi Kistaa. Rahisi sana kama ambavyo nilikwambia. Tuma neno star kwenda namba 15670 uweze kuwa mshindi kupitia Ishi Kistaa. Sasa jamaa ambavyo ame experience kwamba unaona mwenyewe alikuwa haamini kwamba hey, Nahreel yuko mtu wa design hii. Hata unaweza ukafikiri labda star wako labda ni mtu wa kunata sana na nini, lakini ukikutana naye unaweza ukashangaa mwenyewe. Ni rahisi sana. Tufuate pia kupitia mitandao ya kijamii Twitter, Facebook pamoja na Instagram @IshiKistaa. Hii ndo Ishi Kistaa, show pekee inayobadilisha ndoto za mtu kukutana na star wake kwa kwenye maisha halisia. Wiki ijayo wewe unaweza ukawa mshindi. Ishi Kistaa.